Yes, tuko majira ya saa 9 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki, ambako unasikiliza ni Baraka 1 TV all the way from DRC with your boy the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga, niko na Roger Seko Rafael.
Asante sana, nimekaribia ndani ya studio Baraka 1 TV kuja na habari na maelezo.
Habari na maelezo kutoka Baraka 1 TV. Tutazungumzia hali halisi ambayo iko inaendelea Uvira kati ya Wazalendo na FARDC.
Ndiyo.
Tabia chafu ambazo Wazalendo wamezionyesha zinatia hasira na zinatia aibu kubwa. Justin Bitakwira ameweza kureagir na nimependezwa sana na kauli za Justin Bitakwira. Sana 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 sana.
Ndiyo.
Wazalendo wanajisahau kwenye walikuwa na kufika mjini, ndio ile basemaga abola amoni mwinda asepeli.
Ndiyo.
Bana sahau kwa walikuwa banakuwa distrait na hii mafaranga zilikuwa napata kumakamba kumanani, ile mapursa ziko naingia kudwani na wapi, mpaka wanaweza kujicompare sasa, ondireki wanaweza kumettre nini ku établir masheria ma mode de vie, wakati hawana droit hata moja ya kuweka sheria ama kusimamia sheria. Wao wanatakiwa wakae nyuma ya serikali, licha kwamba tuko na serikali yenye iko na mapungufu zimoya, mais aussi inabidi wajikamate nafasi yao.
Ndiyo.
Tutazungumza nani ya mambo kwa ukubwa sana, na pia tutazungumzia sana na vita ambayo iko inaendelea Nord Kivu na Sud Kivu. M23 wameingia mu village ya pili mu territoire ya Shabunda.
Ndiyo.
Baada ya village moja wameingia Kimili. Kimili village ambayo ilikuwa iko kipe na FARDC. Juzi M23 kachukua, mais aussi tulifanikiwa kurécupérer village nyingine Buhimba huko maeneo ya Walikale baada ya kuwapiga M23. Na mwisho kabisa tutazungumzia hali halisi yenye iko Bukavu.
Ndiyo.
Bukavu sasa hivi hali ni mbaya sana. M23 iko na tesa watu, iko na ua watu pasipokuwa na hatia, na tutazungumza na mtu mmoja ambaye yuko Bukavu, atatupatia situation yote juu naye pia ni shoferi, na bashoferi ndo ba victime wa kwanza mwa hii manœuvre za ba M23.
Ndiyo.
So karibuni sana ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Na ngoja tuanze kwanza na hili la Bukavu.
Ndiyo, tuanze kwanza nenda Bukavu.
Yeah, tuanze na hili la Bukavu kwa sababu huyu jamaa unajua kule wakiwa wako na muda na ukichelewa unaweza kukuta tayari mambo yamefungwa. So utamsikiliza, tuongee naye kwanza, yeye ndio atatupatia jinsi hali iko Bukavu. Karibu sana wa. Hai.
Sawa.
Bo hautajitambulisha juu ya ulinzi na mambo mengine. Tuambie tu uko Bukavu nafikiri.
Nilikuwa
Okay. Leo hii asubuhi kwanza tuanze na hii asubuhi. Situation iko Bukavu.
hii asubuhi amka salimisha ya mu centre ville siaenda magari. Sasa kwanza ngamba kuna yetu na iko ikili.
Na
Ya sasa shuka mu centre juu kuni kubwa. Yeah.
Sasa hebu tuongee hali jinsi iko tokea juzi juzi yake na jana. Jua nini ba M23 sasa hivi on dirait que biko nafanya chasse à l'homme surtout ku ba chauffeur y compris ba motard.
Ndio. Ndio. Niko natembeza bichi. Niko na mloko wangu natembeza.
Wewe uko chauffeur wa bisi na uko na mloko wako ni motard.
Ndio.
Hali iko
Mambo ya isi yo batuma ng'ambo kwa motari. Ng'ambo kwa motari kwa kisi bali batuma ku ba motari juu ba motari ana ba chikonzi.
Motari wao ni mauaji saa yote saa yote saa yote. Juzi kwa jana lundi. Jana lundi nilikuwa kusoko ya Nguba, niko napakiza batu wa kwenda Bagira. Tuko muona pale juu shi kwanza wa mabisi ya etikete tusimame tutafute watu wake anza kwa modele ya taxi mbele mbele yao hakuna kushimama, ukishimama zipagashio zinaanza. Kisha jana tuko kusoko ya Nguba tunapakiza bisi, motari mkakuya anatoa anaweka moto pembeni max ile penye waliwatia kama huyo ya walitia boulevard. Motari akatia moto pembeni akapita sasa pieto sasa barabara. Alikuwa anavala kaski mkichwa tu. Motari mkupita na kaski mkichwa, ukatia mama ya polisi mwenye alikuwa pale. Kwa mbele ya bisi yangu alikuwa anapenda nifunge. Sasa mimi nikaganga nikamwambia usinifunga sasa hii. Mimi yangu kazi shonze nifunga nje nyumba tano mimi ndio tusha. Motari alikuwa pembeni yangu.
Ule mama policier kisi ulimuona ni Congolaise ama ni Rwandaise?
Ni Rwandaise msee, ni Rwandaise. Juu Rwandaise mtawi ni Rwandaise.
Ah, okay. Tuendelee.
Akajua alikuwa ashaanza nifunga ka mimi nikaganga nikamwambia usinifunga sasa hivi. Na sianza kazi. Akaanza naomba 30 mimi nikamwambia mimi sina. Sasa mwele madiscussion ile simu akapita na hakuna mtu anavala ile casque kuvuka tu barabara hivi. Apenda za Rolex juu kule motari. Ule mama kamuita akamwambia motari sishaka bakataza kupita mu boulevard. Ile motari akamjibia akamwambia mama mimi sinzio niko motari mimi sina moto mimi napita sasa kitu. Mimi ndio sasa Rolex hapa hivi nenda huyu fi Rolex mwenyewe kwa hai. Kisha jana motari akamsipigia nenda uzia ule fi Rolex me motari alikuwa anavala tu casque hakuwa nayo munjia mzee hakuwa nayo. Alikuwa kupitia kwa wengine. Mama akasema motari hana kufunga kwa jinsi unaweza tembea na boulevard na bisha wakataza ulipata casque maka kama ya mingine. Motari casque akamwambia mbo sawa kati mimi na mimi ndo za Rolex. Mama akisema mimi kufunga mama akapenda nze mu bana bana nguo. Juu halikuwa wanakuwa mwa kupost mama akapenda mbana mwanguo motari akaganga tamuuliza motari akamuuliza utamfunga kudossier gani sijui. Mama akamwambia sio juu kama boulevard na kazi anashaka makatazi. Motari akamwambia mbona pita kwa pesa mwingine yetu sio nafunga aye.
Eske balikataza kupita mu boulevard na moto ama na casque mkichwa?
Balikataza kupita mu boulevard na moto.
Na moto.
Mu boulevard. Mais abakataza mtu kupita na casque mkichwa, mais bakatala ndio moto.
Kupita mu boulevard
Après motare akaanza ile mabishi na ule mama motare anamgulu mama anakula motare, motare anaganga wenda. Sa mama aliona population inaanza msogelea inaanza kuwa ya mingi mingi ya mingi mingi. Mama kajiretirer trois pas nyuma. Kujiretirer trois pas nyuma akasema akatusha kitu nyuma akasema sinyie ndio mko mnapitisha wadui wa kutoa nyewe wa motare kwanza na huko wadui. Akaretirer trois pas nyuma. Mkujiretirer le trois pas nyuma mzee na ndio sasa aliachilia bwana mu masasi.
Sur place.
Sur place pale umechuangu sikwambili yule bwana akaanguka akampiga masasi ya mkifua akaanguka. Sasa aliona population inaanza msogelea ule mama polisi na kisa ule motard. Mama polisi akapiga ingine de bale muhewa pale pale population ikakimbia. Akatoka kaenda.
Kama ulimwacha
Jana tulishinda mbalabala kule. Jana tulishinda mbalabala ng'ambo ya soko ya Nguba mkukata polisi juu avoga na.
Kama mlimwacha tu pale pale na mama wangu Uvira. Est-ce que Roger ni u policier Uvira angetoka?
Angepita huyo, angepita huyo. Angepita yeye. Mkona yenye angepita yeye mkula angemkaba.
Mlimwacha yeye nani aende?
Sasa jana aliona Sasa leo population na kwa vile anza kusogelea sogelea, akapiga zingine wale mbili mvewa, population kakimbia. Hapo pale pale jana akaita kwa telefoni pale pale kakia mforo zao za polisi. Bakapenda na watu wane ase watu hivi, kila mtu akila mpaso zake, kila mtu akajiacha akakimbia. Sasa mzee, hapo nini mzee? Probleme ni mwenye shia peke yake hivi mzee, tunajitosha mwa vitu. Ni watu wenye ana experience yenye shia tuko nayo mpaka sasa.
Yes.
Tunaweza jitosha mwa shia peke kama tunajijua vitu kwa juu tukisema tukamate tusarshe tukamatana hata komine zote tatu wakiwa Uganda na Duti na ngambo zingine toka ni vitu wenye viko kama politicien vitu
Nasikia hapo kuna kelele zinaongezeka. Lakini na okay, nakushukuru kwa time yako. Tutapata muda mzuri wa kuongea vizuri baadaye. Sawa?
Ndio, hata swali mzee.
Okay, sawa sawa. Roger, unasikia
Mambo yanaendelea Bukavu.
Hiyo ndo hali yenye iko Bukavu. Donc M23 banajiwekea sheria mu mikono. Soda ya yeyote wa M23 iko na droit ya kufanya chochote kile anajisikia kwa raia na bila kuwa inquiete. Huku tu akikuzingizia tu kwamba seme ni mzalendo ama ni FARDC basi.
Ndiyo, ndiyo,
Ni sawa na huku nako pia kwa wazalendo akisema tu M23 huyu basi.
ndiyo, ndiyo,
Unaelewa? So kwa hiyo unakuta kwamba hiyo inakuwa ni compliqué sana. Situation ya Bukavu, vijana wa Bukavu ukianza kuwasikiliza hii masiku sasa ndo wanaanza c'est comme si wanaanza kuamka na mpaka unasikia wanasema kwamba ikiwezekana sasa tutajiréunir sie bajene ya hizi commune tatu zote, tuseme oye kuya yeah, tutaingia mbarabara.
ndiyo, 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 ndiyo. Yeah.
Kwa mara ya kwanza kabisa tutasikia Bukavu nako marche contre M23 inakuwa organisée mu Bukavu, na ile ikifanyika tunasoutenir hiyo démarche.
Na watujulishe mapema vikosi vishuke.
Unaona?
Wazee wangu wasuma watangulie.
Hii itakuwa ni marche ya raia.
Ndio.
Sasa ile ya
Wale watu ni wabaya sana, wanaweza kaua raia kiolela. Julizo na prolonger watu pale bi.
Unaona ile ni marche yenye iko wazi. Sawa?
Ndio.
Na marche yenye iko wazi ya watu kuréclamer droit. Macho yote iko pale. Ili fois wakiingia mwerera sema ya kuangusha raia. Ile ni avantage kwa nani? Kwa raia.
Ndio.
Yeah. Banasemaga siku zote haukwagi ukombozi bila damu. Haikwagi. Na hata Mungu peke ili aweze kumbariki nani Ibrahim alimwambia nitolee mwanao sadaka.
Ndio.
Akampeleka, nenda unichinjie Isaac mtoto wako.
Ndio.
Ibrahim anaenda anataka kumkata shingo mtoto wake. Mungu anamwambia kweli imani yako ni kubwa sana, kamata mwana kondoo.
Ndio.
Akapewa kondoo, akamkata shingo ile kondoo. Tunakuwa tunahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Ile amina. Ewan, situation Uvira iko ai Uvira. Kuna bazalendo walitoka ngambo za Mulongo hivi kwa ni wanakimbizana kufika kumonima, accident moto, FARDC akakia saisir ile moto, ma incompréhension, rudisha moto haiwezekani, masasi kaanza. Wengine wakaenda paka kuna ni kupame
Wakaenda lomba chakula kwa kinguvu.
nguvu ni wakataa, masasi ikaanza.
Ika.
General Mika nenda kumaîtriser nani general nani huyo hapa jirani yetu pale, nani huyo Landa Bango, wana acha hivyo, haiwezekani, masase ikaanza.
Ndio. Landa bango. Yeah.
FARDC inasema
Kiromoni nako wakaleo.
Wakalianzisha huko.
Sasa finalement watu hadi leo watu wanne ndo wamekufa.
Ndio. Ndio.
Watu zaidi ya 17 ndo wako majeraha. Na usiku pia kuamkia leo risasi zingine pia zilisikika. Tuanalize sasa hii. Na tutembelee kwanza idée ya Justin Bitakwira.
Ndio.
Bitakwira anasema wazalendo mnatupatisha haya.
Sana.
Mkumbuke mpori machawa mu makapitula zenu.
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Unajua saa mtu kunamwambia jambo, mwambie ile faiblesse yake ndo inamuumaga. Kwa mtu wa akili haitamuma, ni rappel kwake. Mais kwa mjinga ataona kwamba unamzalilisha.
Ndio.
Mais c'est vrai. Hawa petits balikuwa na kumapori kule, walikuwa wanaishi kule kumapori maisha moya duni sawa, balitakia mais ça biko muvile banaanza kutuona sie na ni ba citadin, sisi ndo washamba. Sasa wao ndo wanataka nani ule ushamba wao watumiliki sisi ambao tunaishi mjini. Juu kwa bunduki tu yeye, donc kwake bunduki yeye inakuwa ni kila kitu. Hii aibu ya wazalendo. Hizi lawama tuzipatie viongozi wao ama tuzipatie serikali kwa kufaire confiance kwa watu ambao walikuwa hawaeleweki ama hawakuwa bien préparé.
Ili niseme kwamba wazalendo wanajisahau kwa hali moja wao, lakini inatakiwa wapewe mafunzo, niseme wapewe mafunzo ya ziada ili iishie hapa kwanza. Juu wakiendelea mwa hii hali ya hivi kila siku watu wanauawa, juu risasi zilipigwa dimanche tuzanaka ni vita. Wamoja jiulize blessé kama 17 moro mweine, sasa jiulize ile yote. Ndio maana wazalendo wanatakiwa kupewa morale kama vile jeshi. Juu hakuna tofauti ya mzalendo na jeshi. Ndio.
RPG zilisikika,
Ndio. Na bomu
grenade zilipigwa, lance roquette zilipigwa Uvira.
zilipigwa kweli.
Ile tu ya kusema kwamba hapa huku bakiromoni balilewa. Si ndio?
Ndio.
Kiromoni banalewa banaanza.
Banaanza.
Na ile yenye ulisemaga hapa seme akisikia tu taku taku taku, una kuna inaitikia taku taku taku, hajui ni nini, hajui ku nini, na inaitikia taku taku, aseme tuko imara, tuko imara.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio vile watu sasa kikakuwa ni tuko imara, tuko imara. Donc situation haiko hata ya mzuri na sio ya kuencourager. Mpaka banapatia access ku M23 kusema ke unaona Uvira batu biko nahangaika.
Ndio.
Population iko nateseka Uvira. Ifo twende tuwakomboe wapi? Uvira. Ndio giza M23 ndio langage zabo za sasa hivi. Na mimi naambiaga mara mingi wazalendo. Unaona mzalendo usione sema uko au-dessus ya raia.
Ndio.
Hapana. Raia sangale na kusoutenir. Mais itafika wakati pia raia huyu huyu atakuchoka.
Ndio.
Atakwambia ewan, wewe nilikuwa nakuwa sema mtu wa maana, kwa hiyo bwana potelea mbali.
Ndio.
Sikutaki tena. Na ile kidogo yenye alikuwa nakupa atakunyima. Hata kama tutasema ni watoto wetu, lakini mko najicomporter mubaya sana.
Ndio.
Comportement za wazalendo zinatia aibu, sio wale wazalendo ambao tulikuwa tunategemea. Haiko.
Niseme communiqué ya FARDC ilikuwa sawa vile na pese tension. Ilisema kwamba kuko wa faux wazalendo, kuna kwa vrai wazalendo na faux wazalendo. Wa vrai wazalendo ndio wale wenyewe wako wanapambana, hawana wakikulomba kitu kama unamuhimu ni kawaida naenda. Wa faux wazalendo ndio wale wenyewe kutanisha akishalewa anaanza piga masasi kunyang'anya cha mtu, ni wa faux wazalendo. Sasa vile wale wenyewe wananyang'anya chakula kupana. Misaada ya kiutu, organisation humanitaire haikukuletea ya wewe, bali leta ile chakula kwa sema wewe njoo utadeclare juu na bunduki. Hapana. Bali leta juu waliona kama kuko na necessité ya watu wapewe chakula. Wewe unaanza kia menacer pale, ni wa faux wazalendo. Ndio FARDC akasema kwamba kuko watu wenye wanatafuta kumanipuler wazalendo, wanatumikisha faux wazalendo juu waseme trouble mwingine.
Na njoo hii trouble yenyewe ilikuwa inafanyika hapo dimanche.
Unaona Butembo balifukuza bazalendo muvile ya Butembo baada ya manifestation ya société civile na population yote ya Butembo, bana katala juu balimuua étudiante mmoja wa Eastern.
Ndiyo.
Hivi hivi tu mabagari bagari zao za pombe pombe tu pu banaua mtoto, bali manifeste contre wao, bali bafukuza mu centre ville.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa aba gistu kuna bana aba ni bakufukuza na ni Muvira. Haki ya Mungu. Ushaelewa? Mie binafsi balinikwaza sana. Muvira tuna besoin ya mzalendo mu centre ville. Batoke baende nani kule ku front, bapande kumilima na baende mu plaine. Basi. Ushaelewa?
Ndiyo.
Licha kwamba tunasema kwamba tuko na manani mu FARDC, tuko na armée burundaise iko hapa. Na M23 hapa hawezi ingia.
Niseme kwamba kosa ya siku moja isitumane kwamba unasahau mazuri yote mtu alifanya ya asilimia kubwa. Kivipi?
Kati ya mazuri na kosa ipi na pesa sana?
M20 ndio
Kati ya mazuri na kosa ipi na pesa sana?
kosa. Sasa niseme kwamba muda huu tungalike muda wa vita. Vita vyaisha, viko hapa mlangoni tu.
Mlango
Viko mlangoni hapa kama nyola.
wapi? Mlango hii kama hilo ndo mlango kule mbali.
Unasikia? Tukisema sema wao wazalendo watoke wote mjini, waende kubilima kule na wajisahau kwamba watasikilize maantite maeneo fulani fulani. Kwa hii armée tuko nayo hapa, mko mu batraitre bako batraitre jusqu'aux dents. Unakia sikia wanapewa envelope za kutosha pana pana mgini.
Banakera sasa,
Na pale sasa wazalendo ndio wataambia sasa mwenye mlisema aseme tutoke, tunaondoka sasa. Kenye
tabia yao inachosha watu. Hadi mimi wananichosha hivi.
kiko na jambo muhimu yenye kwa anasema, najua ni mzalendo mmoja aliwahi kusema wakati tulifanya mazungumzo naye Samadari. Alisema kwamba inatakiwa wazalendo wakuwe na peme benye bako na charge na kudesarmer mzalendo yote mwenye kuna circuler na arme mwenye hana nayo kazi. Kuangalia kikosi ambacho watachia ikuwe ni kikosi cha wazalendo kinahusika na kudesarmer mzalendo yote ule mwenye hana kazi ya kufanya sizungu. Juu kutanisha mtu iko mlipapa chapa dola iko mkapitula na bunduki kumabega. Iko anazunguruka tu mu quartier, mava et vient, va et vient. Hana cha kufanya, meko anapanda shuka panda shuka panda shuka. Changape asikia kwenye kwa piga nyama na ulomba franga wana muhimu anapiga masasi. Unasikia? Ile kitu ingesaidia kwa sababu wakati wazalendo kwa kwenda kunywa pombe, jua angekuwa anafanya na ile sheria walikuwa wanasema kwamba yote mzalendo mwatashuka mcentre ville, haache bunduki, haache bunduki huko. Na kiache ile bunduki kule itakuwa inasaidia. Juu wakati unaenda kunywa pombe uko na bunduki, utapoteza equilibre pale, mwatakuchokoza, unapenda muoneshe force ya kupitia bunduki. Unamplonger bila mkifua na mtu anafia bure. Après pombe zinaisha ndio unakiona kumbe ni lua watu. Na kutosha Nyerere yenye inachafua wazalendo wote na kuwa wazalendo wenyewe kwa serie. Nadhani ushawahi kupata mfano wa wazalendo wa CPLCC wa mzee William Amuri Yakutumba. Je, washakawahi kufanya magavi zimoja zenye hazieleweki? Jibu ni hapana.
Sasa swali ni kwamba swali ni wazalendo wenyewe wale wa chini ama shida ni viongozi wao?
Shida iko ya viongozi kwanza. Shida kwanza na juu kichwa kikufa mkia huko haitakuwa na kazi. Kichwa niseme kwamba viongozi wao ndio wenyewe wako. Nitoshe mfano organisation ya mzee William ya Amuri Yakutumba ya watu wake, unakutanisha kwamba watu wako wasoda wake wote wa kizalendo wa CPLCC wa kundi ya mzee Yakutumba, unakutanisha wako organisation juu chef wao akitosha order na inafanyika vile. Juu ya kusema kwamba wazalendo wasiondoke wote mjini. Juu nao wanasaidia kwa usalama maeneo moja moja. Sio kwamba sasa watakuwa wanazunguruka watakuwa wanapiga mavai hivi na bunduki na wana mateni. Cha muhimu ingekuwa hivi, organisation yenye ingekuwa wazalendo wote wanyekamata wanafanya mapermutation sasa wanafanyaka mkisoda. Tunasema bwana wazalendo tunaona kama mama wako kimya kule Sange.
Bazalendo
Wazalendo wa kama mama waje mjini huo huko waende wanane unasikia?
wa huko yaenda wazalendo, unawasikia wazalendo ama
Ama tukamate wa CPLCC wanakuya mjini, makanaki na wengine wanaenda mpleni.
Ni bora wazalendo ambao wako discipline ndio wabakie mplen.
Ndiyo.
Sasa NPCC gisi mplen, unaona, na hawa bo tuseme ni hivyo, unaona sa mzalendo wa kawaida iko naona shefu wake kitambi kinaweza kuota kinasogea, rangi inabadilika, sawa,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye iko na shida tu mkipande.
Yeye iko vile vile. Unaona? Na yeye wote walikuwa mpori bien, banashuka mu mwingine, chef anakuwa sasa ni magari. Leo hapa angalie ba shefu ya Bazalendo. Abakosi ba moto mbili mbili tatu tatu barabara.
Ndio.
Abakosi buma inkamu ambao wako wanapata. Me wale wazalendo wao sasa, wanajeshi wao wa chini wako vile vile. Hata ile motivation ya 50,000 hawako wanawapa. Sangapi waje kufanya hii maneno? Ile ndio tatizo. Unaona? Ndio maana serikali jinsi ingefanya, walikuwa wanawapatia wazalendo viongozi wao pesa. Amenono sisi hatuna pesa kwa sasa hivi. Ni kwa tunawapatia ile chakula.
Ndio.
Basi mnapewa chakula, mwenyewe anagonjwa, anakuja anatibiwa kwa hospitali ya kijeshi, siko pale nani Nyamianda kule.
Ndio iko.
Unatibiwa kwa hospitali ya kijeshi, mnapewa chakula, risasi na silaha basi.
Ndio.
Lakini lazima kila mwisho wa mwezi komanda anakuwa anapewa $2000, $3000, iko na zikula yeye peke.
Ye peke.
Na ile ndio problem iko pale. Unaona?
Akisha wamua wanazingishia uongo, waseme ni kupitia ile pesa kidogo kidogo, waseme watakia chonganishana, wakia shitakana kwa wazalendo ndio wanapataka pesa ya kununua viatu, mapantalo nini, wanasema sime njoo hiyo hapa.
Ile ni vitu ambavyo vinachangia. Unaona, pesa ni kitu mbaya sana.
Ndio.
Pesa ni kitu mbaya sana. Kwa sababu katika wazalendo hao ni makamanda ambao tuko nao.
Ndio.
Tuko na makamanda wengi sana.
Sana.
Bajenerali ni ba mingi. Mimi na felicite sana hii muungano yenye walifanya hapa ba MPDAC bana Mutaga na wengine na nani na huyu nani mwingine huyu general huyu kijana
Jana Meshaki
Mishaki na nani mwingine. Wameunda muungano wa majenerali watatu.
Ndio.
Sawa? Na alisema pale kwenye ile mitingi kwamba wazalendo wengine waje tufanye tukuwe na komandema moja.
Moja kabisa.
Ushaelewa?
Ndio.
Yaani sie wote tuko chini ya order moja kwamba tunajua kamanda wetu sisi wana wazalendo ni mtu fulani.
Ndio.
Kenya na komande yeye ndio sisi wote tunafuata hicho hicho. Lakini mpaka sasa hivi bado wanapingana.
Ndio.
Wanapingana. Jua nini? Hii supu yenye iko hapa ishawatia na ni akili kutoka. Ndio maana mimi nilikuwa na antoka kabisa, mimi proposal zangu zilikuwa ni wazalendo watoke mu Centreville, wakae pembezoni ya Centreville.
Ndio.
Huyu adui atapitia wapi? Ataingilia wapi? Hii FARDC ndio itajigeuza sasa kuwa M23.
Juu Uvira vile na territoire tumesha hesabu mko wa 30 généraux.
Ba wazalendo.
30 généraux. Confirmation ilikuwa yake Samadari ndio alisema 30 généraux ndio yenye iko.
Bafuliru bangapi? Na Bavira na Bamushi ni bangapi?
Sijajua nipo kupiga sasa.
Ndio ba mingi. Ndio ba mingi.
Ndio.
Kubabembe kama tuko na bagenero mu Uvira na territoire hawatapita batano. Ushaelewa?
Ndio.
Hiyo yote ni nini? Ni ile kujipachika pachika. Mwisho wa siku ndio hii yote matatizo yenye watu wako wanaleta. No.
Ndio.
Uvira hii haistahili kuwa mwi hali yenye wazalendo wako wanataka kuitenda. Ni jambo la aibu sana sana, inasikitisha, inasikitisha na inakatisha watu tamaa.
Ndio.
Watu wenye tulikuwa tunaamini, tulikuwa tunategemea kwamba avec muzalendo tuko na amani.
Ndio.
Meleo muzalendo anakuwa unasikia mtu anakuambia si bora vitoke tu kama nani vitatoka, tushachoka. Ndio kisa raia wengi wanaweza sema tushachoka na wazalendo. Sasa kenye tutaomba tu ni hivi. Hatusemi hivi kwa nia mbaya. Na ule mwenye atachukulia hivi sawa afanye vyake, lakini tusimamie misingi ya taifa. Kama mko for wazalendo wenye mko mnaharibisha reputation ya wazalendo wengine, wale makamanda wenye walihusika na hii maakte waweze kukamatwa na washughulikiwe.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tuambie wanajeshi wako wangapi wenye walihusika na hii, wakamatwe na washughulikiwe vizuri sana. Mzalendo iko na fungu. Eski uko na habari?
Ndio, wako
Unatia manyanga bana kukamata ti Kinshasa
wanafungiwa kufuatana na masheria za kijeshi.
za kijeshi ti Kinshasa, kwa sababu huu ni upuuzi. Huu ni upuuzi ambao wako wanafanya. Na nasikia kumekuja komanda vile mpya.
Ndio, komanda vile mpya yuko hapa.
Atawanyorosha.
Ndio atawanyoosha. Niseme kwamba kuko hali nyingine ambayo itafuta leta vurugu kidogo kwa upande wake, juu hauwezi ukaja Uvira kisha ukaleta uturuturu.
Uturuturu.
Kivipi?
Uturuturu gani?
Jana siku ya kwanza majira saa 2 ya asubuhi, majira ya saa 2 asubuhi maeneo ya Bralima hapo kulikuwa wazalendo walikuwa wanazunguruka na bunduki. Njoo pale pale wale wazalendo wakamwambia, kwa nini mko wazunguka na bunduki hivi kiolela kiolela wakati mnatakiwa kuikala kwa maposition zenu? Wakawanyang'anya na bunduki na wakafunga kamba. Wakati walifunga kamba vile wenzao kuona vile wakaenda pana information kuyula makaburi maeneo ya Shishi. Sasa kupana habari vile wanafunga wenzetu, ndio wazalendo wataka shuka waanza piga tena masasi. Wakapiga masasi ine juu ya kushtua raia, ndio panique tena jana. C'est pourquoi jana siku ya kwanza Uvira activities kuendelea mzuri. Juu sasa hizi risasi nne zililia za asubuhi, watu wakasema tulisikia mziki wa Jumapili. Hii isije kawa sare turu kwa sababu itakuwa mbaya zaidi juu ngaliki mchana mapema. Ndio watu wakafunga funga madepo, ndio maana depo zilifungwa jana mchana yote mzima. Na hii hali kutosha kwamba wazalendo hawapatani na huyu. Niseme kwamba kwa hii tu hali yetu ya siku mbili hapa kutosha kwamba kuna kitu ambacho hakiendeki vizuri sana kati ya Komanda de Ville mpya na wazalendo.
Desordre iko mingi kwa wazalendo.
Ndiyo.
En tout cas desordre iko mingi. Ujua au kamanda, sisi hapo vile tunajua kwamba huyu anashirikiana na M23 ama vipi?
Ndiyo.
Kama anashirikiana nao tunajua, tutajua.
Ndio maana hata General Makanaki akatosha ujua kusema kwamba kuko wazalendo ambao ni wabaya tu, wanapenda kunywa pombe na kuwapotezea reputation yao, wao watakuwa wanaangalia jinsi ya kuwajeri. Mbona washindwa kuwajeri lakini?
Na biko makundi ya sasa venons voir. Pita tu kuma camp au sema kuma siège za wazalendo. Biko na chunga mkubwa. Utakuta bote biko mwa vipande. Mapombe hizi za makali. Sio wazalendo tu. Pita même ku FARDC. Wende nani wende kule ku secteur. Biko nauzisha mapombe za makali pale pale vile. Eh?
Ndiyo.
Tena wenye wanauzisha ni mabibi ya basoda na basoda wenyewe banashinda pale biko na kunywa na kulewa pale pale ku secteur.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa unasema donc hebu wote biko najicompose mafuso moja za ovyo ovyo sana. Kioski ya Primus iko naangaliana na secteur ya jeshi, unaruhusu kuisha pombe pale.
Ndiyo.
Basi kila mtu anakuja pale analewa, anaangalia marasilimali ziko ma mouvement bila nani inquiétude, na mnaacha pale.
Circulation mouvement zote.
Iko na maana gani? Mambo mengine zinasema wewe tuko tunatoa siri. Azo siri. Wewe pita pale kwa utaona wana ni mapombe pale, pombe za makali wanakunywa pale, maprimusi wanauza pale. Tena pale wale basuda ndio biko nakunywa. Sangapi ya abaanza kufanya mabituruturu. Kivu ya kusini na Kivu ya kaskazini, vita imekuwa iko nakuwa kali sana. M23 imeingia mu deuxième village ya Shabunda na pia FARDC na wazalendo huko Walikale wamefanikiwa kuchukua tena udhibiti wa Muhimba baada ya kuwapiga M23.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunagawana, au wanachukua huku, sisi tunachukua huku.
Ndiyo.
Mais hii avance ya M23 yenye iko nata manifeste, yenye ilita manifeste hapa wiki yenye inaisha kidogo, ilianza kutia wasiwasi tena.
Ndiyo.
Inaanza kuleta wasiwasi kwa sababu tombe tombe tombe, sema ewa banaanza tena
Ndiyo, wanakuja tena. Ndiyo.
wanaanza tena hii matombe tombe, wanaanza tena. Yani ni baada ya kujipanga kwa muda, unasoma mbinu zote gisi ziko, unaanza program. Kwa hiyo cha kenye mimi naweza kumalizia hapa ni kwamba ngambo zote mbili, serikali na wazalendo wetu, wanatakiwa kuelewa kwamba heshima ni jambo la maana.
Ndiyo.
Tuheshimiane, tunafanya kazi in collaboration. Kama tuna collaborate, tunatakiwa kuheshimiana na ndio itafanya kazi iweze kwenda mbele. Nafikiri tuishie kwa pale.
Ndiyo, tupunguzie kwanza hapo.
Tuishie hapa. Mengine tukutane majira ya saa 9 bwana. Hii ni Baraka 1 TV, the one and only town DJ P. Bye bye.